Kuna siku niliwahi kupokea simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa yuko hapa Dar es Salaam. Akaniambia kwamba kuna tukio limetokea kijijini kwao Morogoro, lakini sikumbuki ni kijiji gani. Aliniambia kuna tukio ambalo mamake amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Kuna mtu ambaye anaitwa Rambaramba anatembea kwenye nyumba za watu, anasema anatoa uchawi, anawavamia wamama watu wazima, anawafanyia vitendo vya kuwadhalilisha, anasema kwamba anatoa mapembe na nini. Yule mtu aliniomba nifuatilie hilo jambo kwa sababu alilalamika, akasema mamake amedhalilika sana, yeye hajapenda, mamake hana tabia hizo. Sasa lile tukio nilishindwa kulifikia kiukweli kwa sababu sikupata nafasi ya kwenda Morogoro, lakini aliniambia tukio liko Morogoro, kijiji gani, aliniambia ndani ndani huko. Sasa juzi tena nikapata taarifa hiyo hiyo kwamba kuna mama mwingine tena amedhalilishwa, na sio mmoja, mama wengi wanadhalilishwa, sio wengi kama ambao wanaweza wakanifikia mimi wakasema. Wengine ndio hivyo wanadhalilishwa, mambo yanaenda yanakwisha, lakini wanakuwa wanafanyia hivyo vitendo na huyo mtu ambaye anajiita Rambaramba kwamba yeye ni mganga, anatoa watu uchawi kwenye nyumba zao, lakini kiukweli ni kitendo cha udhalilishaji. Na kama mnakumbuka vizuri, tabia hii pia ilishawahi kuja hapa Dar es Salaam, ilikuwepo na maeneo mengine mbalimbali, kwamba mtu anajifanya yeye mganga, anaingia kwenye nyumba ya watu, watu wanajaa. Kama kuna bibi hivi, mama mtu mzima au mzee, hata mbabu, anamshikisha ule usinga ule ule wenye manyoya nyoya kama mke wa ng'ombe ule, anampa ashike, anamwambia kimbia kwenye nyumba yako, zunguka. Mara sijui anafanya fanya vitu gani, yani vitu vile vya aibu aibu, utakuta wamama watu wazima wanadhalilika na nini, umeona eh? Tena mara nyingi anapenda kwenda wakati watoto wao hawapo, au hata kama wapo, lakini pengine mtoto anakuwa hawezi kufanya chochote. Yani vitu hivi vishatokea sana hapa Dar, tukavizungumza zungumza na nini, haya mambo kidogo yakawa yamepotea kipindi hicho, na yenyewe ilikuwa ni mtihani hapa Dar es Salaam, udhalilishaji wa hali ya juu ambao ulikuwa unafanyika. Sasa vitendo hivyo sasa hivi viko Morogoro, kwa sababu nakumbuka mimi hiyo simu ya mtu alionipigia hajanipigia jana wala juzi, nafikiri ni kama miezi miwili imepita. Kama ndio hivyo nilishindwa kwa sababu Morogoro ni mbali, sikuweza kufika. Sasa taarifa hii tena nimeipata, na kuna kijana ambaye ameenda huko Morogoro, ameenda kwenye hilo eneo la tukio na ameweza kuniletea taarifa hii ambayo ndo naileta kwenu hapa, ambapo huyo mtu huyo anakuwa na watu wake, huyo mganga anajiita Rambaramba huyo anakuwa na watu wake, anasema kwamba anatoa wachawi, amekwenda kwenye nyumba ya huyo bibi. Umeona eh? Yaani hiyo tabia ipo hapo kijijini, ipo kabisa, na wanadai kwamba eti wana vibali vya kwenda kuingia kwenye nyumba ya mtu kutoa uchawi. Wanasema sijui wanakuwa na kibali kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji, sijui wanakuwa na kibali kutoka polisi, kwa madai yao wanasema hivyo vibali wanavyo, na hata wakifuatwa pale wakiulizwa, wanasema sisi tuna vibali, tumeruhusiwa na serikali kufanya hicho tunachokifanya. Umeona? Lakini wanachokifanya kiukweli, tuseme ukweli ule wa Mungu aliokuwa hai jamani, ni udhalilishaji. Ni udhalilishaji ambao umepita kiasi. Hata kama watu ndio mnataka kutafuta pesa, hamna hela, mnataka kupata sijui pesa, kwa kupata pesa kwa staili hii kweli sidhani kama hiyo hela yako inaweza ikawa na baraka pia, kwa sababu yani huwezi kwenda kumdhalilisha mzazi wa mwenzio kiasi hicho ambacho wao wanafanya. Kwa hiyo huyo Rambaramba huyo alienda kwenye familia ya huyu bibi, kwa sababu anajua huyu bibi watoto wake hawapo, wametawanyika tawanyika, kila mtu yuko busy na maisha yake. Ameenda hapo, wananchi sijui ndio wamemwambia bibi mchawi, sijui ndio vipi. Unajua mambo ya uswahilini huko na maisha yetu tunaoishi, unaweza ukaona hapa bibi yule mchawi, bibi, unajua maneno ya, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo wamekwenda pale, wamemkuta bibi watu, wameingia ndani kwake, wakaanza kumfanyia hivyo vitendo. Bahati nzuri mtoto wake alisikia huko alipokuwa, sijui alikuwa yuko sehemu gani, ni mbali kidogo na kwa mama yake, kwenye kijiji kingine, sijui sehemu nyingine, akasikia taarifa kwamba kwenye huko kwenu huko kuna huyo Rambaramba ameenda. Kwa hiyo ndo akashtuka akasema, huyo Rambaramba nasikia anaenda huko anawafuata watu wazima. Ndo akatoka mbio kwenda nyumbani kwao, ndo anawakuta hao mabwana. Kuwauliza wanaanza kusema, oh, sisi hatutoi pembe, sisi tunamtia. Msikilize mwenyewe kwanza jinsi anavyoelezea huyo mtoto wa huyo bibi, jinsi anavyosimulia alivyofika hapo ilivyokuwa.
Nimetoka zangu huko ninakoishi huko. Baada ya kukaa huko kama mida ya saa saba, saa saba hivi, nasikia ho kuna mganga kijiji cha Mnyaza. Kasema ka hata kama sijaoga sijafanya nini, nimetoka zangu shamba, ngoja tu niende na mimi nikashuhudie. So pale kijijini yupo mama yangu, na jinsi nilivyosikia huyo lambalamba akiingia ndani, kama kuna mtu yuko peke yake, haitakiwi aingie peke yake, natakiwa aingie na ndugu aina yoyote au mwanae. Nikasema sasa mama pale yuko peke yake, ataingia na nani? Ngoja mimi nikimbie, hata kama si walokole wanatuzuia, lakini mimi naenda. Basi mimi nikaja mpaka hapa nikakuta watu wamejaa kibao, wanapiga ngoma, wengine wanashangilia, pembe litoke, pembe litoke, pembe litoke, anashindana nalo mwandani, anashindana. Sasa nikajiuliza, kumbe ndani kwa mama kuna pembe. Sijavumilia kwa kweli, mimi nikaingia.
Ingia mle ndani ndio nikamkuta mganga wa kwanza yuko kule chumbani, kamweka mama chini, akampa kimsinga chake, akamweka kitunguli chake kichwani, akawa anakibonda bonda na kimti kile kitunguli. Ibidi sasa mimi nikasirike. Wewe mganga unamfanyia nini mama? Oh, mamako muulize mwenyewe, mamake ana matatizo. Nikamwambia, sasa unamfanyaje? Oh, mimi namtibia. Nikamwambia, unajua umati uliokuwepo nje unakusubiria wewe, kwa maana umeingia humu ndani kwa niaba ya kutoa pembe. Itakuwaje sasa umtibie? Umewaambia watu wa nje kama huyu mamangu ana matatizo? Akasema, ha, ndio, sijawaambia kweli mama, nisamee. Kama sijawaambia itabidi kwanza mama yako kwa mama kwanza, bibi inuka. Mama akainuka pale. Nikamwambia, sasa je, umemweka mama unamtibia? Je, taarifa kama mama mgonjwa umewaambia wa nje? Umeshaingia humu ndani? Nishaingia vyumba vyote. Nishaangalia mama yako hana kitu cha aina yoyote. Mama yako ila hapa kijijini kuna baadhi ya watu anamwisi mama yako mchawi na wanamwisi mama yako mwanga. Ila mama yako nimemwangalia sio mwanga wala hana kitu kibaya cha aina yote ndani kwake. Nikasema sawa. Sasa je, taarifa hizo umezipata wewe humu ndani, jamii iliyokuwepo nje umeiambia? Ah, kweli hapo nimetumia makosa. Baadaye ndio akatokea yule wa chumba cha chini wakati sijamuona. Oh, kwani wewe dada unasemaje? Nikamwambia si umesikia? Kumbe uko ndani wewe. Ah, kumbe mpo wawili. Oh, ndio hivyo tupo wawili sisi. Ndio kazi yetu tunavyofanya. Nikamwambia, mama kwani hivi ilikoje? Akasema ndio hivyo mwenzio, yamenikuta. Huyu wa upo chini, huyu wa chumba cha chini alikuwa anafanya mambo yake, kwa sababu huyu alionekana huko juu alikuwa anamuonyesha mwenzie chumbani huko. Sielewi kama alikuwa anamuonyesha nini. Baadaye, oh we dada, kwanza njoo hapa kaa chini kitandani. Nikamwambia sawa, mimi nakaa. Shika hii tunguli, nikashika. Inuka. Shikeni vitunguli, mzunguke nyumba na mamako. Nikamwambia haiwezekani. Sisi tuzunguke, nyinyi mbaki ndani. Tuzungukeni wote. Wakaanza kugoma pale. Ibidi mimi nikasema shika kitunguli chako. Akashika kitunguli chake. Mimi nikatoka. Ibidi niwaambie wa hapa mlangoni. Nyie mmekaa hapa mnasubiri pembe. Lakini pembe wanasema ndani alipo, ila wanamtibia mzee. Kwa hiyo nyinyi hapa mnakesha, hamjui kama muda gani itatolewa ile pembe. Sema kumbe ndio kazi iliyokuwepo humo ndani, ndio hiyo. Alivyoona vile wakaona aibu. Yule mganga akatoka akasimama mlangoni. Akasemaje? Oh jamaa, mimi hapa nimekuja humu ndani nimeingia bi mkubwa na kitu cha aina yote. Ila tu bi mkubwa ana matatizo yake ya mgongo. Kwa hiyo humu ndani kuna kitu kimeruka kimetoka huko bondeni. Kwa hiyo kitu kimeingia humu ndani, kwa hiyo ndio tunashughulika nacho. Unaona? Kwa hiyo wewe dada toka nje. Mimi nikatoka. Nyie wanakamati ingieni ndani. Kwa kweli waliingia ndani kikosi kizima karibu na watu 12. Na mama yuko ndani. Kilichoendelea huko ndani wakijua wenyewe. Baadaye wakafanya fanya mambo yao kule. Wakamimwaga mwaga mimaji, wakachukua ndoo ya maji hapa ukumbini. Wakaondoka na kule chumbani. Mama yuko pale anawaangalia. Wakafanya fanya mambo yao. Na kweli kikosi cha watu kilijia pale chumba pale ndani pale. Sasa mimi nikaa nafikiria. Hivi huyu mganga kama yeye ni mganga, kwa nini achukue kikosi cha siji cha hiki siji cha nani? Kikosi chake kiingie nacho ndani. Wanafanya nini huko chumbani? Basi kule wakamwagia mwagia mzee maji mle ndani, baadaye wakatoka na dude lao sasa. Wakaanza sasa kusimama nalo pale. Alipoona vipi tena yuko tumbo nje huyo mganga, kusema kweli aliyochukua hiyo hicho kitu. Alipotoka hapa kwa kweli hakusimama. Mbio, sielewi hicho kitu ameenda kukiweka wapi, sijui ameenda kukifanyia nini, kwa kweli ndio nilichokiona mimi.
Lakini pia Bwana Pius ambaye ndo alikuwa yuko eneo la tukio akiwa anazungumza na hiyo familia, pia alipata bahati ya kuzungumza na bibi mwenyewe ambaye anaelezea siku ya tukio, hao watu walivyokuja, ilikuwaje, walivyomkuta hapo nyumbani.
Hebu tuelezee hali ilikuwaje na mpaka ikafikia hatua ya watu hawa wanaosadikiwa kuwa ni waganga kuingia ndani ya nyumba yako bila ridhaa yako, kwa taarifa ambazo tumezipata.
Mimi nilikaa mwenyekiti hapa hapa nyumbani kwangu. Baada ya kukaa mwenyekiti hapa nje, naona kikosi kinaingia. Wameniacha hapa hapa. Baada ya kikosi kuingia, wakasimama hapo na ngoma zao wanapiga, familia tu nyingi sana. Wakapiga ngoma hapo, we mama nyanyuka hapo. Vipi? Tunataka kuingia ndani mwako. Ingieni. Mimi wakaninyanyua pale. Shika kibuyu hiki. Nikakishika. Haya, ingia ndani. Nikaingia. Haya, tuonyeshe vumba vako.
Wanaingia chumba, wanaingia chumba, wanaingia chumba. Haya, toka nje. Kazunguke na kibuyu. Nikasimama mlangoni nasema sizunguki. Kwani mna kitu gani ndani mwangu? Wewe kwa nini unakataa mama kuzunguka na kibuyu? Wao wakaingia ndani. Wakaniacha hapo mlangoni. Walipoingia ndani, walichokifanya sijakielewa. Ndio wakanivuta tena kono, ingia ndani, kwa nini unakataa kuingia ndani? Nikaingia. We mama, una matatizo mwilini mwako. Matatizo gani? Wewe umwagi mgongo na kiuno. Naambia hayo matatizo kweli ninayo. Una 30,000 tukutibie? Naambia sina. Una ngapi? Naambia hata shilingi sina. Ha, basi hakaa hapo chumbani. Kaka chumbani anachukua kibuyu chake kile ananizungusha kichwa, mwingine yuko chumbani huko. Chumba cha chini hiki. Wako huko huko, wako huko huko. Kipindi huyu mwali sasa kafika mwanangu huyu. Mamangu yuko wapi? Watu wamejazana hapa. Kuingia ndani ghafla mwali ndio ananikuta ndani chumbani kwangu na mganga huyo ananizungusha kibuyu. Alivyokuwa mwali huyu kasema, mamangu mnamfanya nini humu ndani? Hapana, tunamtibia. Kwa nini msimtibia hapo nje penye umati wa watu? Dawa gani mnamtibia ndani? Mama baba yule kanyanyuka. Tunasikia mna harufu mbaya humu ndani. Huyu mwanangu kuingia chumba hiki cha chini ndio anamkuta huyo mganga wa pili anatengeneza mazangaombwe yake. Sasa anasema kumbe kuna mwingine huku chumbani. Nimewambiaje? Hawa wanatengeneza magereti kusudi wanizalilishe. Hao hao wenyewe wananisikiliza. Wewe mwenyewe mwingine ananiambiaje? Mama, hiki kitu sio chako, kimetoka huko chini, kimeruka, kimeingia ndani mwako, kwa hivi tunataka tukutolee. Niambia mimi sina pembe ndani mwangu, wala sina kitu kibaya. Nina familia ngapi nilizokuwa nazo mimi? Kama mna kitu kibaya, kwa nini hakiwazuru wanangu au wajukuu zangu? Mimi sina kitu kibaya. Kitu kimetoka sehemu nyingine, kimeingia kwako, naambia haiwezekani. Hasa hao wenzao hao wanaepiga ngoma nje na familia ndio wananiambia usikatae, ngoja kitolewe. Usikatae, ngoja kitolewe. Basi bibi huyu mwanangu anasemaje? Pengine wameshakuwekea kibaya mama yangu, kitakuja kukuzuru, ngoja watoe. Wakamuita huyu mwenye nyumba hii wa pili hii. Wewe njoo uangalie kitu tunachotoa hapa ndani. Huyu mvulana huyu katoka huko kaingia huko chumbani na mganga wake huko. Ndio wanatoa hicho kitu. Walipotoa hicho kitu mbio wamekimbia wote umati uliosimama hapa. Ndio matokeo yaliyotokea mwana.
Una miaka mingapi?
Mimi 71.
Miaka 71.
Hayo mambo ya mwisho sasa. Walipotoka niliweka kitenge changu doti moja hapo chumbani. Mle mwenye kitenge mle niliweka hela yangu kama shilingi 400,000. Kuondoka naingia ndani mwenye nikachangalia vitenge vangu hamna. Vitenge vimechukuliwa na hizo hela hamna. Vitenge doti moja.
Alafu kumbe mwisho wa siku watu wenyewe wanakuwa ni wezi tu. Kipindi wanamzuga huyo bibi, mmoja huyo anamzungushia sijui bibi kibuyu kichwani, mwingine yuko chumba kingine ambako anapekua, anasachi kama ulivyomsikia bibi anavyokuambia. Alikuwa na kitenge chake kipya, ndani alikuwa ameweka 400,000 pesa zake. Wamechukua kitenge na hizo pesa hakuziona. Kitenge chake kipya kabisa. Kwa hiyo wanakuwa wanaingia wawili humo ndani, wanamzuga huyo bibi na makelele, na huko nje watu wanapiga ngoma. Kumbe huku wengine wanatafuta cha kuiba, wanatafuta kitu cha kuiba, wakipata kitu cha kuiba wanatoa. Yaani kwa kifupi ni wahalifu tu kama walivyokuwa wahalifu wengine. Kwa sababu bibi anasema kitenge chake chenye pesa hajakiona. Lakini pamoja na hayo, mtoto mwingine wa bibi alizungumza, ambaye alimwambia mwenyekiti kwamba ameshajua ujanja wa hawa watu. Mara nyingi wanafika pale wanajifanya wanaenda kutoa mapembe, sijui kwa wachawi, sijui ndani kuna mapembe ya uchawi, lakini hayo mapembe wanakuja nayo wenyewe. Kwa sababu wanakuambia mganga akifika hapo ana kapu lipo au sijui anavaa koti au sijui nini. Msikilize huyo dada, naye pia ni mtoto wa huyo bibi ambaye na hicho kitendo cha mama yake kufanyia hicho kitendo cha udhalilishaji hajapenda. Na sidhani kama kuna mtu anaweza akafurahi jambo kama hili likipita kwa mzazi wake.
Kwa sababu hawa ni matapeli. Wanachokifanya, wanatoka nyumbani kwao, wanatengeneza yale mapembe. Mwenyekiti, siku nyingine mimi naomba nikusaidie tu kukuingilia kazi yako. Umesikia eh? Ili msije kuingia katika ile mitihani. Naomba uwe jasiri kitu kimoja hivi. Mganga anapokuja nyumbani kwenye kijiji chako, mwenyekiti waambie mimi sawa, serikali sihusiki. Lakini nikiwa kama mwenyekiti nataka nishuhudie kitu gani mnachoenda kukifanya pale. Mwenyekiti unatoka nao bega kwa bega. Sasa mwenyekiti, yule mtu anataka kuingia ndani kwako, Mganga anakuaga na makapu. Mganga anakuaga sijui ana mandoo ndoo yale, anajifanya anaweka madawa. Waganga saa nyingine wanavaa majaketi kama haya. Umenisoma eh? Sasa kikubwa mwenyekiti, unachotakiwa kukifanya pale ili kujidhihirisha na wale umati uliokuwa pale, mwambie toa kwenye hiyo ndoo yako kila kilicho watu kwanza washuhudie. Umenielewa vizuri? Toa kwenye hiyo kapo yako kila kilicho nda, toa dawa moja moja mpaka watu wote tushuhudie. Tukitoka hapo, ukiwa wewe kama mwenyekiti unamwambia haya, umevaa nguo ngapi? Labda nimevaa nguo 6. Kama kuna mwingine anaweza kumwambia mwanaume mmoja twende, unaenda kuangalia kwenye jacket hajabeba kitu, kwenye suruali hajabeba kitu, alafu unampa go hairi la kuingia ndani. Hiyo ndio sheria, kwa sababu wale huwa wanachukua mapembe wanayatengeneza wenyewe, na yale mapembe yanakuwa ni ya ng'ombe, yale mapembe yanakuwa ni ya mbuzi, yale mapembe yanakuwa ni masanamu wanayatengeneza wenyewe, wanavisha shanga, wanavisha kila kitu. Sisi tumeshafuatilia huo taratibu na tunaujua wote. Kwa hiyo wanakuwa nao yale wenyewe, unaweza ukakuta anaweka kwenye kapu yao, au wengine unakuta anaweka hata kwenye suruali. Kwa hiyo anapokuja pale, kwa sababu imani ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni ndogo na darasa huku la kutosha hakuna, wanaamini kile kwamba huyu mganga akaja kutoa pembe. Hakuna binadamu hata mmoja anaweza kushika jini. Mwenyezi Mungu alishatumba sisi ni binadamu. Jini alishaumba yule ni upepo, ana njia za ajabu. Mganga gani mwenye kushika pembe alafu asizulike? Na wale wote umati wa pale mlipewa dawa wakati pembe linakamatwa nyinyi msizulike? Hivi hii inakuingia vipi akilini? Ina maana science hakuna. Kwa hiyo mganga anapoingia ndani, anaingia peke yake, anachukua kile kitu alichokiweka kwenye kapu, anakiweka mwenyewe pale ndani, alafu anatoka kuwadanganya mimi nimetoa pembe. Sasa hile ni hatari, kwa sababu watu wote waliomzunguka yule bi mkubwa yuko peke yake. Tunasikia umati ulioingia pale 200 watu wanafika wakiwa na ngoma. Sasa imagine kijiji kizima kimeshatanda kwamba yule bibi ni mchawi. Sasa usalama wake unakuwaje? Sasa ni mchawi kweli? Mimi nikawauliza kitu kimoja, viwili, vitatu. Hao naosikia kina mambo walikuwa wanachangisha changisha michango. Nikamwambia mama yangu ni mchawi, mimi Jumatatu nakuja huko. Tena mimi siji kama mimi nakuja na vyombo vya usalama. Hili mtakavyojielezea basi ulimwengu mzima wafanye nini? Wapate kuelewa. Ninachotaka, kama mama yangu alikuwa ni mchawi, sisi tumezaliwa tuko 10. Mpaka leo hivi mshawahi kusikia mama yetu labda ana kaburi lile katika mtoto wake kamla mwenyewe? Mama yetu ana wajukuu 30 mpaka dakika hii. Na Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi mpaka leo hii sisi tuko salama. Sasa hivi unawezaje ukaniambia mtu ana pembe alafu akaloge kijiji kizima hache watoto wake? Hivi hata kwenye science ya ulimwengu jamani kuna kitu kama hicho?
Mimi bwana sijui hata baba yangu.
Sasa nyinyi hamjui, na ndio maana nasema yani ni kitu ambacho kinatakiwa watu wapewe darasa.
Pamoja na hayo, Pius pia, kijana Pius alizungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho akielezea ni vipi hawa watu, lakini mwenyekiti atajielezea hapo na akisema kwamba wanashindwa kupata nguvu kubwa, sijui kutoka labda kwa jeshi la polisi au vipi, kwa sababu anasema walishaenda kumuita polisi mmoja ambaye alifika hapo kwa ajili ya kuja kusaidia usalama au kuja kuwatawanyisha watu, lakini wananchi wenye imani zao sasa, wale ambao wanaamini ushirikina, wanaamini uchawi kwamba hivyo vitu vipo, walimtaka mpaka kumdhuru huyo polisi, na walichoma pikipiki ambayo polisi alikuwa ameikodisha kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama huko baada ya kuitwa na mwenyekiti. Yaani wananchi walimzidi nguvu huyo polisi. Kwa hiyo ni mtihani kiukweli. Msikilize mwenyekiti mwenyewe akiwa anazungumza.
Baada ya kutokea vurugu, polisi wakachomewa hadi pikipiki na wananchi. Na mimi na paroko wangu, kwa sababu ninavyoona na kofia hizi mbili, wenyekiti wa kijiji na wenyekiti wa kanisa, tulipambana sana na paroko wangu kwa ajili ya kuzuia haya mambo. Tukapiga simu hadi kwa afisa utamaduni wa wilaya. Majibu tunayopewa yani hayaeleweki, hayajasimama kwenye mstari kwamba idhini wanayo au hawana. Niliomba na vibali vyao, lakini hawakuwa wazi kunionyesha. Sawa? Niliomba na vibali vyao, hawakuwa wazi kunionyesha. Shida sasa, mimi sina nguvu ya kusema ya kumshika yule mganga. Niliomba ushirikiano kutoka polisi. Umeona? Mkuu wa kituo akapigiwa simu na yule bwana, kwani kuna tatizo gani? Hata yule askari ambaye kaletwa. Mchezo umeendelea. Kwa hiyo ndio ninavyokuambia hivi, hata juzi walikuwa hapa manispaa kata ya Rungo. Wakaagizwa polisi kabisa kutoka kule. Wakaletwa hadi pale. Wale waganga walipoona wakajipisha kidogo, baada ya kujipisha kidogo wakaenda tena katani sasa. Kwa hiyo ina maana kuna vitu sasa sisi wa chini huku tunakuwa power ndogo.
Kikubwa ni kwamba jeshi letu la polisi najua liko macho, Na linafanya kazi yake vizuri sana. Tungeomba jamani litusaidie kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea cha hawa watu ambao wanajifanya wao sijui rambaramba sijui nini, wanaopita kwenye nyumba za watu na kusema kwamba wanatoa uchawi. Hawa watu waganga wa kienyeji jamani, watizamwe mara mbili, ni wadhalilishaji, lakini pia wanafanya uhalifu. Najua taarifa hii itafika kunakohusika. Tunaomba tu hawa watu washughulikiwe. Hichi kijiji kiko mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, Mnyaza, kata ya Tangeni. Ndio hichi kijiji ambacho kipo. Na kitu kingine pia walicholalamika, wako mbali kidogo na kituo cha polisi. Kwa hiyo wakati mwingine hata matatizo mengine yakiwa yanatokea, yani inakuwa mbali kuweza kufikia polisi, kwa sababu hata polisi wenyewe kufika inabidi wafike kwa pikipiki, yani sio kama ni eneo ambalo gari linaweza likafika. Lakini kijiji ndo hicho kinaitwa Mnyaza, kata ni Tangeni, wilaya ya Mvomero, mkoa ni wa Morogoro. Kwa hiyo tunaomba jamani, na hasa jeshi la polisi. Mimi hapa nafanya jitihada ya kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kama hizi taarifa hana niweze kumpa ili aweze kusaidia wananchi ambao wanakaa maeneo hayo ya Morogoro huko juu juu huko, au tuseme sio ni maeneo yote ya Morogoro, lakini sana nimepata malalamiko ni Morogoro huko kwenye vijiji ndo ambako mtihani huu unatokea, ili kamanda wa polisi aweze kulishughulikia, watu waweze kushughulikiwa. Wana uhakika gani? Kwa hivyo vitu wanavyovifanya, wanaingia wenyewe na mapembe yao, wanaingia na mavitu yao ya ajabu ajabu, afu wanaenda wanawasingizia wazee wa watu kwamba wana uchawi. Huyu bibi yani ni hivyo tu mwanae alitokea, lakini wananchi wangeweza kumdhuru. Tunajua yani kuna watu wana imani ile, wanaamini sana uchawi, wanaamini sana ushirikina, wanaona ni kwamba hivyo vitu vipo tu na kila wanachoelezwa hii kama hivyo na waganga kama hao wanakuwa wanaamini. Kwa watu kama hao huwaga wanajichukulia sheria mkononi, wanaweza wakampiga mtu akamdhuru au wakamuua. Kuna bibi na juzi kati hapa nasikia ameuliwa kwa sababu ameambiwa mchawi, wamemchoma moto. Sijui, yani unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo haya mwisho wa siku yani atakuja kuleta madhara makubwa. Wazee huko, mabibi wa watu, mamama watu wataenda watauliwa bure kwa sababu ya watu kama hawa wanaojiita kina rambaramba hao, wanavuruga tu, wanatuvurugia tu amani. Kuna wazee huko vijijini. Kwa hiyo jeshi letu la polisi najua lipo linafanya kazi usiku na mchana. Hili jamani, tunaomba mwasaidie wananchi hao wa hilo eneo. Mwasaidie kabisa, sio vizuri, ni udhalilishaji, ni upotoshaji. Ni hayo tu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe. Ukisubscribe unakuwa wa kwanza kuyasikia mambo kama haya.